Mlifanya kipindi mkamuita Sara yule wa Nasibu.
Sara.
Ile interview sikuipenda kwa sababu kwanza mimi na Nasibu tuligombana ndani peke yetu wenyewe. Nyinyi mlifanya interview na mtu mwingine ndo akayaleta mambo kwenye redio. Kwa hiyo muendelezo wake mkamchukua yule Sara mkampambanisha na mimi. Sasa
Subiria sasa ajibu.
Naomba niongelee upande wangu. Ile story ilivyokuwa inaenda haikuwa na balancing yoyote. Ukiangalia pia nyinyi ni familia. Hadija wewe ukwepo. Lakini nyinyi wote ni familia. Nyinyi ni simu moja kwangu. Umenielewa? Kuniuliza maswali kadhaa, lakini mimi na mwenzangu kilichotokea kinanikera kabisa. Tuligombana ndani na si mimi niliyaleta mitandaoni. Ilitokea kwa bahati mbaya mkaipata story na mkahoji watu, ikajulikana kwamba mimi na mwenzangu hatukuwa sawa, na nadhani alikuwa juu ya stage akasema kwamba da, huko nyumbani leo kimewaka. Sasa it was before even the stage. Kwa nini watu wahusishe ugomvi wangu na Sara wakati ilikuwa tayari before the stage? Kwa hiyo.